Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo kanisa linapofanya sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shahidi. Masomo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 10 na sura ya 7 aya ya 54 hadi ya 60, na somo la Injili kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 22. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia mitume wake, jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemayo ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, vuguvugu la kukubaliwa na kukataliwa kwa imani ya Kikristo miongoni mwa Wayahudi na watu wa mataifa lilikuwa vuguvugu la ukweli lililoacha maumivu, uhasama na mauti pia. Wengi walitumia nguvu kuukataa Ukristo mintarafu Kristo mwenyewe. Mmoja wa Wakristo walifunga kibwebwe kwa ujasiri katika kuusema ukweli wa imani ya Kikristo alikuwa Mtakatifu Stefano, shemasi na shahidi. Maneno ya Stefano yalikuwa maneno yaliyobeba ukweli, ukweli mchungu ambao Wayahudi walishindwa kuumeza, ukweli uliowaumiza mioyoni mwao, ukweli uliowachefua, ukweli uliowapandisha ghadhabu, ukweli uliosumbua dhamira zao. Yalikuwa maneno yaliyowafedhehesha na yenye kurarua mitima yao. Hakika hayakuwa maneno matupu, bali yalikuwa maneno yenye nguvu ya Roho Mtakatifu, yenye hekima ya kimungu, na neema yake Mungu ilikuwa juu yake Stefano, na hata akaweza kusema ukweli wa kimungu pasi kuogopa wala kutokuwa na hofu. Ukweli ausemao Stefano ni ukweli wa kweli juu ya uchaguzi na upendeleo wa taifa la Israeli toka kwa Mungu, yaani mwaminifu na mpendevu. Ndiye Mungu huyu wa Abrahamu na ndiye Mungu wao hata hivi sasa, aliyewafanya wana wa Israeli kuwa mfano wa mataifa mengine na kwa mataifa mengine pia. Lakini watu hawa walimwacha Mungu, wakakengeuka katika mapito yao, wakakataa mpango wa Mungu, wakaupuuza ufunuo wake na wakatupilia mbali maagizo yake, maongozi yake, baraka na neema zake, pia nguvu za Roho wake Mtakatifu. Kwa ugumu wa mioyo yao, watu hawa kama wafanyavyo mara zote, yaani waliokataa ukweli na kumuua mjumbe wa ukweli wenyewe. Kifo cha Stefano kilikuwa chenye maumivu makali, kilikuwa chenye chuki dhidi ya ukweli, kilikuwa kifo cha ushuhuda wa imani, yaani kifo dini, kilichomwaga damu kwa sababu ya imani yake juu ya ukweli, yaani Yesu Kristo. Stefano maana yake taji, alikuwa zawadi kwa kanisa na taji la imani hai katika maisha ya Wakristo, Wakristo wenzie nasi pia hivi leo.
Alikuwa taji la ushindi dhidi ya ugumu wa mioyo ya wale waliokataa ukweli. Wapendwa wana wa Mungu, nasi tunaalikwa kuishi maisha ya ushuhuda wa imani yetu ya kweli kwa matendo na maneno yetu. Licha ya magumu, kukataliwa, kutengwa, kuteswa, kunyanyaswa, kuumizwa na hata kufa, kamwe tusiogope. Maana Roho wa Mungu yupo nasi, atatupa nguvu na neema katika kuyatenda na kuishi ukweli. Kwa namna hii sisi pia tuwe taji katika maisha yetu, tuwe taji la uzuri wa imani yetu na si taji la maumivu na upotovu wa imani. Mungu ametupa imani hii takatifu, ni kazi yetu kuilinda, kuitangaza, kuirithisha, kuishirikisha kwa wengine kwa njia ya maisha yetu bila kubagua. Tusimame imara, tuitangaze imani yetu kwa moyo wa ujasiri na mapendo, ili kusudi watu wapate wokovu katika kumjua Mungu, kumpenda na mwisho wafike kwake mbinguni katika ufalme wake usio na mwisho. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili daima itusaidie kuwa na ujasiri wa kuiungama imani yetu kwa ukweli wazi wazi bila kuogopa mpaka Kristo atakapotuita. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Mhanga wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.